Ibada ya katika msikiti wa Baitul Maqdis, rakaa mbili za sunna, rakaa mbili za sunna Baitul Maqdis, thamani yake ni sawa na rakaa 500 za msikiti huu hapa, tena za faradhi. Ni moja kati ya misikiti mitatu mikubwa duniani yenye kuheshimika. Saidna Umar akaujenga msikiti, msikiti ukawa chini ya himaya ya Waislamu, na walipokezana vijiti Waislamu na Mayahudi kuunyang'anya msikiti kila kukicha, na kamwe haijawahi kutokea msikiti ule kushikiliwa na Wakristo duniani, ni Waislamu na Wayahudi tu. Na sababu ni mbili ya kugombania. Wayahudi wanautaka kwa sababu umejengwa kwenye kiwanja cha babu yao, Waislamu wanautaka kwa sababu miliki yao ni ya Uislamu na aliyekuwa anaumiliki ni Muislamu na Nabii Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Sasa hawa wanang'ang'ana kwa sababu uko kwenye miliki kiwanja cha babu yao, hawa wanasema hapana, kiwanja hiki cha babu yenu, lakini nyumba ya Mwenyezi Mungu hii imetolewa wakfu, kwa hiyo ardhi tena si ya babu yenu, hii ni ardhi ya Waislamu. Ugomvi umeanzia hapo. Ugomvi umeanzia hapo. Ndiyo maana leo Wayahudi wanaficha historia ya msikiti wa Baitul Maqdis. Ukigugo katika Google, ukitaka kuoneshwa hekalu la Suleimani, wanakuonesha lile jumba lenye kuba la njano, laanatullahi alaihi. Hawa Mayahudi waongo kabisa hawa. Lile kuba wamelijenga wenyewe lile jengo, wala Suleimani hakujenga lile. Msikiti aliyojenga Suleimani ndio huu aliyokwenda kuutengeneza khalifa wa pili wa Mtume Saidna Umar bin al-Khattabi radhiallahu anhu. Huu ndio msikiti aliyojenga Saidna Umar, akaupandisha kuta baada ya kuvunjwa kwa mabomu, baada ya kuvunjwa na Warumi mwaka 168 baada ya Yesu kuzaliwa. Ukitaka nijue ni miaka mingapi, toa miaka 33. 168 toa miaka 33. Idadi inayobaki ndio msikiti huu ulipigwa ukavunjwa baada ya Nabii Isa kupaa mbinguni, kwa sababu Nabii Isa aliishi duniani miaka 35 na alipaa mwaka 33 AD. Na Isa atarudi duniani kwa lengo la kuja kuelekeza msikiti huu mwenye miliki yake ni nani. Hapo ndo atakapowazodoa dini zilizobaki. Mayahudi watatafuta pa kujificha, Wakristo watatafuta cha kusema, watabaki na propaganda ya vyombo vya habari, lakini mwenye haki ya miliki ya msikiti wa Baitul Maqdis ni Waislamu.